Mkuti TV, sauti yenye nguvu.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mkuti TV popote pale ulipo Tanzania. Jina langu ni Azad Seif International Sound, sauti ya kimataifa, nikiwa sehemu basi hakuna kinachokosekana. Siku zote nakuambia kwamba jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike, usisahau na kucomment ili kwanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Leo niko hapa Zuzu jijini Dodoma, ambapo dakika chache zijazo tunatarajia tutaenda kushuhudia maadhimisho ya miaka 25 ya kwaya ya Yerusalemu hapa hapa Zuzu. Nami niko hapa ili niendelee kukujuza kile ambacho kinaendelea, na wanakwaya wenyewe wanaanza kuzungumza kuhusiana na maadhimisho haya.
Sisi wanakwaya Yerusalemu kwaya tumeomba, tumefanyaje? Tusogee. Imeongezeka 2000. Twende, imeongezeka. Haya, tunatoka. Wakina mama vigelegele. Wacha, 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 wacha. Karibu. Abariki Bwana wa mabwana. Abariki. Amen. Amenipa baraka bibi yangu.
Ninaitwa Naomi Emmanuel Madanya. Mimi kwenye kwaya ya Yerusalemu ni kiongozi. Mimi ninashughulikia masuala ya maombi, ni kiongozi wa maombi. Tukio letu la leo tumelipanga muda mrefu. Tunashukuru kwa sababu limefanikiwa kwa kiasi fulani. Tuna mategemeo makubwa kwamba tutapata zaidi ya kile ambacho tulikuwa tunakitarajia. Ingawa bado hatujapiga mahesabu, lakini tunawashukuru wote ambao wamekuja kushirikiana na sisi. Zimekuja kwaya mbalimbali, tunawashukuru Makilikili wamekuwa pamoja na sisi leo, lakini tuna shukrani kubwa kwa mgeni rasmi Losha amekuwa pamoja nasi. Tunawashukuru wote na tunawashukuru nyinyi ambao mmekuja kuchukua tukio letu hili la leo. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki.
Naitwa Joseph Tobias Mwakyusa, ni mwimbaji wa kwaya ya Yerusalemu, naimba sauti ya tatu. Tuna furaha kubwa kuadhimisha miaka 25 ya kwaya yetu ya Yerusalemu. Tulikuwa leo tunaadhimisha na vile vile tulikuwa tuna changizo kwa ajili ya kununua vyombo vingine vyenye uwezo kwa ajili ya mradi wa kwaya. Tunashukuru sana kwa wadau waliofika kuungana na sisi pamoja na waumini wote na kwaya mbalimbali zilizofika kutusapoti kwa ajili ya tukio hili. Tunashukuru sana na Mungu awabariki kwa kazi hii walioifanya. Tunawashukuru sana na tunawapenda.
Kwa majina ninaitwa Teddy Peter Ndomka. Mimi ni memba wa hii kwaya, mimi ni sololisti. Tunamshukuru Mungu, leo ni siku ya maadhimisho, tunatimiza miaka 25. Tunawashukuru wale wote waliofika katika hii event yetu. Mungu awabariki sana pale walipotoa, Mungu akaongeze zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Naitwa Benjamin Mlemwa, ni mkazi wa hapa hapa Zuzu, naimba kwaya ya Mwangaza, kanisa la Mtakatifu Petro. Nimejumuika katika hafla hii ya Yerusalemu kuadhimisha miaka 25. Nimependa, nimefurahi kuwa nao. Sisi ni kama ndugu katika parishi ya Mathayo na parishi ya Mtakatifu Petro. Kwa hiyo tumekuwa kama ndugu, tumeona vyema leo kwaya Mwangaza kuja kujumuika nao. Nasema asante.
Natumai utakuwa umesikiliza na umeweza kutazama kile ambacho wamekizungumza hapa. Wanakwaya wenyewe wamezungumza kwa upande wao, kikubwa ni wameshukuru na kutoa pongezi kwa wale wote ambao wameweza kuhudhuria hapa, na wameshukuru kwa kutimiza miaka 25. Sasa baada yao mchungaji mwenyewe anazungumza zaidi.
Majina yangu naitwa Mchungaji John Yola Msaigwa, Parish ya Mathayo Mtakatifu hapa Zuzu. Leo tumekuwa na siku njema na furaha kubwa kwa sababu ya kwaya yetu ya Yerusalemu kuwa na maadhimisho ya miaka 25 tangu imekuwa ikifanya kazi ya uinjilishaji, na Huko nyuma tumepita katika milima na mabonde, tumepita katika mambo mengi, lakini Bwana ni Ebeneza, mpaka hapa ametusaidia. Pamoja na hayo yote, tumekutana na mafanikio na changamoto. Katika mafanikio mengi ambayo tumeyapata, tumeona kwaya inaendelea kuinjilisha, lakini pia inaenda mbali zaidi kwa ajili ya kujikita hata mambo ya kiuchumi ili wajiamini katika utume. Na tumeona wana miradi ambayo inawasaidia kufanya kwa yao inaendeshwa, na mpaka hapa wana kiwanja ambacho wanajenga nyumba ya kupanga kwa ajili ya kuwafanya wajiamini zaidi wanapokwenda kufanya huduma ya uinjilisti. Lakini pia leo katika maadhimisho haya tumekuwa tukitafuta kuongeza mziki kwa ajili ya hiyo huduma ya uinjilishaji. Nawashukuru sana wote waliokuja, mgeni rasmi, wageni waalikwa, vikundi vya kwaya na Wakristo wote. Wamekuwa baraka sana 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 katika tukio la leo. Natoa wito kwa kwaya zote, kwanza watambue kwamba wao wameitwa na Bwana kwa ajili ya kupeleka ujumbe kwa njia ya uimbaji, na kwa hiyo kila siku inayokwenda kwa Mungu wawe na malengo thabiti ya kuwafanya yale malengo aliyoyaweka kwa ajili ya Injili yanatimia. Na kuna mambo mengi ambayo wanatakiwa wafanye. Kwa mfano, wanatakiwa wao wawe kivutio kikubwa kanisani, kuwavuta watu waje kwa Kristo, lakini waishi katika yale maneno wanayoyatamka kwenye kuimba. Nazungumzia maadili, ethics. Ifike mahali waishi kimaadili, maadili mema, maadili ya kiutumishi. Wasio wanaimba lakini wana maadili tofauti na huduma walioitiwa na Bwana. Natoa wito kwa waimbaji wote. Mara kwa mara waimbaji walio wengi wameshindwa kukaa kwenye nafasi zao vizuri, wamekuwa ni watu ambao wanababaisha. Kwa hiyo waimbaji ni vizuri kama wanamtukuza Mungu, kama wanamwimbia Mungu, maisha yao yafanane na maneno wanayoyaimba.
Mtazamaji wa Mkuti TV, hadi kufikia sasa mimi niseme kwamba sina la ziada. Nilikuwa hapa Zuzu jijini Dodoma, umeweza kusikiliza wenyewe wenye maadhimisho yao, wameweza kuzungumza na kushukuru kile ambacho kimeweza kuendelea hapa. Jina langu ni Azat Seif International Sound, sauti ya kimataifa. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike, usisahau na kucomment ili kuanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Kama ninavyokuambia siku zote, Mkuti TV tukiwa sehemu basi hatukosi jambo, na tunasema kwamba Mkuti TV ni sauti yenye nguvu.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.